Makofi kwao, makofi kwao, makofi kwao. Wazazi mnaweza mkaketi, lakini teenagers wao wanasema hapana, bado ngoja tuwape tena kitu kingine, alafu ndipo tuweze kuendelea kwa namna hii. Zile
Hapa kwa kuwa umeniita.
Hapana, sijakuita. Nenda kalale tena.
Samweli, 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 Samweli,
Mimi hapa kwa kuwa umeniita.
Hapana, sijakuita. Nenda kalale tena. Labda hiyo ni sauti ya Mungu. Ukisikia sema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako ninasikia.
Samweli, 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 Samweli.
Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako nasikia.
Nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari za nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho. Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu alioujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafika kwa dhambi wala kwa sadaka hata milele.
Maneno gani haya? Mbona magumu?
Samweli mwanangu, hebu njoo. Naomba uniambie kile alichokuambia Mungu, usinifiche hata neno moja.
Mungu amesema atatenda jambo katika Israeli, atakayesikia masikio yake atamwasha. Atatenda jambo katika nyumba ya Mola, katika nyumba ya Mola ambayo watoto wake walifanya uovu, yeye hakuwazuia. Hukumu hiyo haitafutika kwa sadaka hata milele.
Sawa, Mungu ni mwema, atafanya lililo jema.
Odi.
Karibuni.
Samueli unafagia.
Ndiyo.
Mbona sisi wazazi wetu wanafanya kila kitu? Wanaosha vyombo, wanafua, wanadeki. Hadi mimi, hata mimi pia.
Kwani hamtaki baraka za Mungu na wazazi?
Tunataka.
Mbona mnawasaidia wazazi kazi za nyumbani?
Sawa, tutafanya hivyo. Mbona tukoni mtaani kucheza?
Nakuepuki kanisani, nafanya usafi, nasoma neno.
Basi ukiwa unaenda kanisani tupitie na sisi.
Haya. Shikamoo mwalimu.
Marahaba watoto wazuri, mnaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Mbona nataka mniambie matukio yenu ya kwenye mtihani.
Mimi nimepata D. Mimi nimepata E.
Mimi nimepata A.
Mbona mwenzenu amepata F, nyie mmefeli?
Kwa sababu Mungu wake anamsaidiaga.
Kwa nini Mungu ambaye anamsaidia yeye na nyie asiwasaidie?
Sisi hatuendagi kanisani.
Kwa nini hamwendi kanisani? Mnachukua kwenda na mwenzenu, ndio maana mwenzenu anafaulu, nyie mnafeli.
Kuanzia leo tutaenda.
Haya.
Tujaanza somo letu, naomba tuanze kwa kuomba. Mungu wetu mtakatifu, nakushukuru siku ya leo umeleta watu wako tuje kuwafundisha wakaelewe neno katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, amina.
Amina.
Leo tunaenda kusoma somo, naomba mkae chini. Leo tunaenda kusoma somo la baraka. Naomba mmoja afungue Zaburi 23 mstari wa kwanza. Nao nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Kwa hapa somo letu linatufundisha kuwa na utulivu. Mungu ni mchungaji wetu, atatutunza tukiwa wafuasi wake na tukimtumikia, atatutunza, atatuepusha na balaa lote anayotaka kutupata. Maanake shetani muda wote yeye anatuchunga, atupatie mambo mabaya, ni kama mambo mabaya ambayo ni kama tufe, yani vitu vingi tu.
Amina.
Kwa hiyo inabidi tumtumikie Mungu na tuwe na imani naye katika jina yake Yesu Kristo Nazareti. Naomba tuinuke tuanze kuomba. Tuombe. Bwana ambaye tunakushukuru, tumeanza somo letu na kuomba Mungu hata tunapoingia katika kipindi cha sifa ukatulinde, ukatuepushe na ajali zote za kimwili na kiroho, tuje salama tukarudi salama katika damu yako takatifu. Amina. Naomba tuongozie kwa sifa.
Tunakusifu Mungu wangu, tunakusifu, wewe ni mwema.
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 Tunakuabudu.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna,
Hakuna, hakuna,
hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe.
Basi tuombe mbele za Mungu kwa ajili ya
Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Hey, nyie mmesikia sauti? Sauti, huyu nani kaongea?
Huyo ni Mungu.
Mungu ni nani?
Mungu ni roho, yeye haonekani.
Mbona hatumuoni? Mchungaji huyo ni nani?
Tumemaliza somo letu. Huyo ni Mungu ambaye Mungu hajionyeshi bali anajionyesha katika roho. Umeelewa?
Ndiyo.
Katika igizo. Amina. Mwende na amani ya Bwana. Ingia darasani.
Shikamoo mwalimu. Marahaba, mjambo.
Hatujambo mwalimu.
Jambo. Nimepita kuangalia matukio yenu tena, naona mnafaulu vizuri sana.
Wa kwanza ni nani?
Wote mmefaulu.
Lazima awe wa kwanza. Kuna mtu anaongoza.
Akiwa Roho Mtakatifu wote mnaweza mkaongoza.
Tumepata A au B?
Wote mmepata A. Na mkiendelea hivyo mitihani yote mtafaulu.
Asante mwalimu.
Nendeni nyumbani.
Na huu ndio mwisho wa igizo letu.
Wa igizo letu.
Igizo hili linatufundisha kuwa na utii kwa Mungu. Igizo hili linatufundisha kuwasaidia wazazi wetu kazi za nyumbani.
Igizo hili linatufundisha tumwamini Yesu Kristo.
Igizo hili linatufundisha tuwe waaminifu. Amin. Amin.
Makofi, makofi, makofi. Kaigizo fulani hivi kazuri, yani kana vitu vingi vingi. Teenagers wakati tunajiandaa na show huko, igizo ni zuri sana, lina vitu vingi vingi.
Shaka.